Yule ni mdogo wako. Ukiwa kama DC una kitu gani labda cha kumwambia?
Nimwambie kwanza anajifuta na jasho. Nimwambie Rich Mitindo. Kwanza mimi siamini kama ndoa imevunjika. Ndoa ya kanisani haivunjikagi kwanza kwa ukijua. Wanatucheza shere tu hapa. Nisikilize, wanatucheza shere mtandaoni, wanatupigia kelele. Hakuna ndoa itakayovunjika. Ushasikia ndoa ya kanisani inavunjika?
Kwa nini isivunjike?
Nani kakwambia inavunjika? Hata ukienda mahakamani bado inahesabika ndoa ni moja tu. Kwa hiyo wanajichezea tu. Rich bila Wolper hakuna Rich Mitindo. Wolper bila Rich Mitindo hakuna Wolper. Kwa hiyo wanajichezea shere, kama wanataka kupotea shauri zao watapotea kweli.
Jana nimemsikia Juma Lokole kupitia kwenye kipindi chao anasema nyumba aliyotengeneza Wolper, si ndio? Nyumba aliyotengeneza Jackie Wolper na Rich Mitindo, ile nyumba ni ya Wolper. Nani Rich Mitindo
Mkishaoana hakuna kitu cha mtu fulani. Kaa ukijua hata kama umejenga wewe, mkishaoana ni vya kwenu.
hata kama umetengeneza
Yaani kama kuna mtu kamdanganya mwanasheria, kamdanganya akamwambia vunja ndoa umiliki nyumba, ni upumbavu. Rich ameweka milioni 78 pale. Amrudishie milioni 78 yake.
una uhakika?
Samiri Rich tunashinda naye kutwa kucha China. Ananiambia mipango yake, ananunua tiles, ananunua tasi, ananiambia. Kwa hiyo kama anaingia tamaa ya mali, mali zinatafutwa tu. Rich ana uwezo wa kusema mimi nitengeneze nyumba nyingine, lakini milioni 78 ataitoa wapi?
Sababu za kuvunjika kwa ndoa kwao, hata hicho tulichokiona DC unahisi ni nini?
Hakuna ndoa kugombana, hakuna kuvunjika, ni kiki tu. Usiamini unachokiona mtandaoni. Usiamini ninachokwambia mimi, ile ndoa haijavunjika na wataendelea kuishi. Mtakuja kuniambia kaeni na hii clip.
Kuna stories za baba mtoa upako ndo anamsponsor Wolper.
Msimchafue mzee wa mafuta. Msichafue mzee wa upako, msimchafue baba watu. Anafanya kazi yake vizuri ya kiroho, msimchafue. Yaani wanawake wote aje atembee na yule. Ameacha wanawake wazuri wangapi wanakwenda kwenye maombi yake, akatembea na yule. Mheshimuni mtu ambaye amekuwa mteule.
Juma ndo akasema hivyo.
Hana akili. Sasa unaongea na mtu ambaye hana akili, ana laana ya Shemazinge. Yule ana laana tayari, hajitambui anafanya nini. Kwa hiyo tuweke mipaka, msimchafue mzee wa kiroho. Yule mzee ni mteule wa Mungu. Yupo hapa anafanya kazi zake vizuri, mnataka kumchafua. Yaani wanawake wote wazuri wanaenda pale asiwaone amuone Wolper. Acheni kumchafua mzee wa upako.
Mwijaku, mwaka umeisha, tumeona kila mtu maarufu alikuwa anatoa listi ya nyimbo zake ambazo yeye zilikuwa nyimbo bora kwa mwaka 2024. Kwa Mwijaku, nyimbo bora kwako wewe ni nyimbo za wasanii gani?
Namba 1 Alikiba, namba 2 Harmonize, namba 3 Marioo, namba 4 Maua Sama, namba 5 Fina, namba 6 Zuchu, namba 7 anachukua huyu mtoto Barnaba, namba 8 anachukua Rich Mavoko, namba 9 anachukua huyu ndugu yetu wa kila siku anaimba hapa kwenye live show, nani huyu?
Bosi wako.
Juzi alikuwa analalamika Numzi Wanda, namba 10 Mwambino.
Kwa nini Diamond umempa
Nyimbo zake zote zilizo hit ni za collab, tunataka nyimbo ya kwako.
shuni ya kwake?
Hapana, sasa unao ni nyimbo hiyo. Tunataka uimbe, sio unapiga piga kelele tu. Ile nyimbo tuseme, ukiniambia producer alitengeneza nyimbo kali, ni ya producer S2 Kids, sio ya kwake. Ile beat hata ukiwekewa unaimba. Sasa tunafaa tu tu ka tu, vyombo vinapigwa chini. Kuna shida gani? Aimbe. Wewe ulisikia, ulikuja kwenye birthday yangu, ulisikia utu ulivyoimbwa live. Mwambie anaweza kuimba vile kama hajajamba.
Lakini aliandikiwa.
Utu utu, lakini tunataka kuimba.
Utusi aliandikiwa
Yaani wewe andikiwe usiandikiwe, imba live. Wewe ulisikia utu nyumbani kwangu ulivyoimba. Wewe ujaja, umekosa vitu vingi. Unaendekeza makundi. Mwambino hakuto kuajiri. Hana hela ya kuajiri wewe.
Labda kutoa mwaliko angekujali.
Nilitoa mwaliko kwa watu wote. Wewe sikutoa mwaliko kupitia kwa sangu. Huyu ujuaje anajua Mwambino atamwajiri. Mwambino ni maskini. Atakuajiri na nini? Njoo kwangu mimi nikupe maisha. Mimi nina hela. Sina hela ya sharing. Hii familia Silent Ocean ya kwangu. Kilimanjaro ya kwangu, nipo kwenye urithi mirathi nipo. Sasa unang'ang'ana na Mwambino kila kitu kashare.
Wanaosema ulitaka wewe uajiriwe na yeye ukashindwa.
Sio yeye ndo alitaka kuniajiri, nikamwambia hela yako huwezi kunilipa. Hana hela ya kunilipa Mwambino. Wewe mimi usajili tupu, signing fees kuandika milioni 20 Alikiba katoa. Angetoa wapi kama hakufilisika?
Lakini ni pesa ndio.
Dada yake anauza vitambaa mpaka leo, hela ataitoa wapi?
Uliajiriwa lakini wewe kwenye beti.
Wapi? Wapi? Huyu mtoto.
Mwijaku, kwa taarifa ambazo ni rasmi, wanasema media ambayo inatoa mtangazaji anayelipwa pesa nyingi sana kwenye hizi za burudani ni nani Maulidi Kitenge ambayo yuko wazi.
Maudi Kitenge analipwa bei gani? Mtu kapauka, angalia alivyokonda. Hela anatoa wapi? Anatusingizia mazoezi. Hali yake ngumu ya kimaisha.
Kama Diamond anaweza kumlipa Maulidi Kitenge,
Hawezi kumlipa hiyo hela. Maudi Kitenge kashapiga mara mbili, kaondoka akarudi. Kama angekuwa na hela si angembakiza. Wewe choko hali pale uone. Kikeke analipwa shilingi ngapi? Mwijaku analipwa bei gani?
Kikeke analipwa bei gani?
Milioni 60.
Kikeke.
Ukiachana allowance. Milioni 60 ukiachana allowance.
Hiyo kwa mwezi, kwa mwaka?
Hiyo kila baada ya miezi mitatu anaingiziwa.
Okay.
Hela yule Kikeke ndo kaja na mfumo wa pekee ambao unafanywa Ulaya. Mtu unalipwa ndani ya miezi mitatu, miezi mitatu milioni 60, miezi mitatu milioni 60.
Inasemekana lakini pale ana share.
Anashaitoa wapi? Ile redio ya tajiri Alikiba.
Bosi wenu.
Na muda wote tukiamua kumfukuza naweza nikaitafiti na akafukuzwa na akaondoka. Unanichezea mimi? Kama nimempeleka Alikiba nyumbani kwako nikimwambia mfukuze, wewe anamfukuza. Lazima amsikilize tajiri.
Okay, utetezi huu wa kati ya ndoa ya Rich Mitindo na Wolper, baada ya kueleza yale kwamba pengine ni kiki na nini, lakini Wolper alikuja juu kama kukuonya hivi. Hii pia unaweka vipi kwako?
Nimwambie Wolper ni mtoto mdogo sana kwangu, hawezi kunionya. Kama alikuwa anataka kunionya asingoleta mambo ya talaka mtandaoni. Kaleta mtandaoni na sisi ndio tunairudisha, atake asitake. Rich Mitindo haondoki pale. Haondoki. Ameona mali zimetengemaa ndio aleta chokochoko. Ile ndoa haivunjiki. Nikwambie haivunjiki. Sisi upande wa baba harusi haivunjiki. Kama amedanganywa, amepewa nini, haivunjiki. Apunguze mdomo na hawezi kunyonya. Who is she by the way? Mimi naijua sheria kuliko yeye. Mtu kasoma darasa la 7 kafeli atakuja. Tuliambiwa tusome, tukasikiliza wazazi, tukasoma, ajira tukakosa, tukasema tujiajiri. Tukaingia kwenye kazi hii hapa. Ko ndio mradi wetu, mtaji wetu.
Okay.
Na tunashukuru Silent Ocean kwanza kwa kutupa ajira sisi, tunapata riziki sisi na mafamilia zetu na ndugu zetu, tunaijua dunia. Lakini niwaambie, hakuna kampuni namba moja iliyotoa maneno, iliyotoa kauli na ikatekeleza. Silent Ocean tunaingia kwenye historia ya nchi hii toka mwaka 1961. Hakuna cargo kampuni ambayo iliweza kurudisha kwa wafanyabiashara. Hakuna.
Okay.
Narudia tena, hakuna cargo Afrika Mashariki iliyorudisha kwa jamii kwa mfumo wa kuweka mpango kazi. Tumekuja na mpango kazi wa ukiagiza hujapoteza. Kijana mdogo Kansela Salah, Mwarabu, huyu sio Mwarabu wa toleo la mwisho, Mwarabu amenyoka, hana mbwembwe, na mimi ni mtoto wa mwisho wa familia ya Ghalib Said Mohamed, ambapo mimi sasa hivi naitwa Mwijaku Said Mohamed, mtoto wa mwisho wa Kansela Salah, kitinda mimba wake.
Okay.
Najua kuna mwingine anazaliwa, lakini mimi ndio nitakuwa kitinda mimba.
Okay. Mwijaku, nimependa idea the way jinsi ambavyo umefanya. Tunataka kwanza tujue ni mlikaa na viongozi wa Silent Ocean kutengeneza idea kama hii kwenda kutoa zawadi kwa mteja, au ni wewe tu kama balozi umeamua kuja kitu tofauti?
Tuna work as a teamwork.
Okay.
Tuna group letu, kila mtu anaruhusiwa kupeleka mawazo, mpango kazi. Ule mpango kazi wako tukuona mzuri, tunaushambulia wote, tunaingia on ground. Umeona mpango kazi ni mzuri na wateja wanafurahi. Umemsikia mdogo mdogo mfanyabiashara wa majinsi pale. Amefurahi, hajategemea. Toka amezaliwa hajawahi kupata zawadi. Kwa hiyo kwake kama ningekewa, ameufungua mwaka kidume, amepata zawadi ya guta. Guta sasa hivi inakwenda mpaka milioni 18.
Okay.
Guta. Sasa imagine kwa mfanyabiashara kutoa milioni 18 kwenda kununua guta, umepoteza shilingi ngapi?
Okay.
Nakumbuka wale wafanyabiashara wadogo hawajakuwa bado. Kwa hiyo sisi Silent Ocean tunaposema tunawawezesha wafanyabiashara wakubwa na wadogo, ile ndio maana halisi ya kumshika mkono. Huyu hatakuja kutusahau Silent Ocean mpaka anaingia kaburini.
Okay.
Kwa sababu tumemshika kwa swala zima. Umemsikia anakuambia kutoka godown kuja hapa kichwa kilikuwa kinamuuma. Kichwa kilikuwa kinamuuma, lakini sasa hivi anakwenda kuenjoy.
Kina mume.
Mzigo akipata message umefika, anawasha guta yake, anaenda kuchukua anapeleka dukani kwake. Mteja akitaka mzigo mwingi anachukua anampelekea. Hii ndio Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo. Tunaposema sisi ni waanzilishi wa kila jambo, hii ndio maana halisi. Na nyinyi wafanya biashara, muombeeni dua Kansela Salah. Mwarabu anapigwa vita sana. Mwarabu anapigwa vita, muombeeni dua.
Chanzo cha kupiga vita unahisi Mwijaku ni nini?
Kwa sababu yeye ndio kijana anatoa kwa wafanyabiashara, anatoa kwa jamii. Watu wengine wanasema kwa nini huyu anatoa sana kwa jamii, lakini ndio roho Mungu alompa. Roho Mungu aliyompa. Mungu amempa kutoa, hakai na hela yeye, anazitoa anazirudisha. Hii gari ni milioni, zaidi ya milioni 100. Hari anakonda. Yupo mfanyabiashara anakwenda kuondoka nayo siku ya Valentine's.
Okay.
Imagine milioni 100 kaiweka hapa bure. Utampata mfanyabiashara gani anafanya hivyo? Toka tumepata uhuru nani kawahi kutoa 0 kilomita? Wengi wanatoa.